Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Diana Elo Mafuru, natokea katika kanisa la Christian Pentecostal Revival Church Mwanza Muhandu. Ninawaletea somo ambalo linasema kuheshimu madhabahu. Tunaposema kuheshimu madhabahu tunakuwa tunamaanisha nini? Madhabahu moja ni mahali patakatifu, ni sehemu pa upatanishi, ni mahali pa kutolea dhabihu safi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Hesabu 25 tunaona maandiko yanasema, kitabu cha Hesabu 25 mstari wa 10 mpaka 13, Biblia inasema, kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wingu. 12. Basi kwa hiyo sema, tazama nampa yeye agano langu la amani, tena kwake yeye kizazi chake baada ya kizazi litakuwa agano la kikuhani milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Kwa hiyo madhabahuni ni mahali pa upatanisho. Haitakiwi madhabahuni pawe ni mahali pa kuzoelea au ni mahali pa kufanyia mzaha au mahali pa kupatia utajiri kama watu wanavyodhani kwamba akiwa na madhabahu anaweza akapata utajiri. Lakini tunataka tujifunze heshima ya madhabahu. Heshima ya madhabahu ni kuheshimu mahali pale ambapo Mungu anakaa, ni kumheshimu kuhani anayekaa madhabahuni. Lazima tutambue uwepo wa Mungu kwa sababu Mungu anatufahamu sisi kuliko sisi tunavyomfikiria. Na kuhani ndiye anayefanya upatanisho, kama vile Musa alivyoambia wana wa Israeli kwamba Mungu amempa Musa kuwapatanisha wana wa Israeli. Na wana wa Israeli hawakupatanishiwa sehemu yoyote ile isipokuwa madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kusoma ile Hesabu 25 na mstari wa 13 utaendelea kuona ya kwamba Mungu ananena na Musa kwamba madhabahuni ni mahali pa kufanyia upatanisho. Kwa hiyo kama kuhani ambavyo anaweza kutufanyia upatanisho kwa Mungu kupitia madhabahuni, tunatakiwa sisi tuheshimu madhabahu kwa sababu Mungu anaketi katika madhabahu hii na kuhani anakaa katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kujifunza aina tatu za madhabahu. Kwa kawaida huwa iko madhabahu ya ndani, yani ya moyo. Moyoni mwa mtu iko madhabahu, na madhabahu hiyo katika moyo wa mtu inaweza ikamfanya amwabudu Mungu ama akaabudu mizimu. Lakini iko madhabahu ya nje, kama mahali hapa ambapo tunaabudia ni mahali pa madhabahu. Hii ni madhabahu inayoonekana, lakini madhabahu ya moyoni ambayo haionekani si rahisi sana kutambua kwamba huyu mtu amebeba nini katika hiyo madhabahu ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini iko madhabahu nyingine ambao ni madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga, madhabahu zile ambazo waovu wanafanyia kafara, wanatolea sadaka zao katika hizo madhabahu. Nazo hiyo ni aina ya madhabahu. Kwa hiyo kama sisi watumishi wa Mungu tunatakiwa tujue kwamba madhabahuni ni mahali pa kutisha. Haitakiwi kila mtu akawa na uzoefu wa kuzoelea madhabahuni. Wengine wanazoelea madhabahu mpaka wanaenda kuifanyia mambo ya ajabu. Lakini madhabahuni unaweza ukakutana na Mungu na Mungu akasema na wewe kupitia madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahuni sio mahali pa kuzoelea na wala sio mahali pa kupatia utajiri. Katika Mwanzo 22 mstari wa 7 na wa 9 unaweza ukasoma pia. Tunaona madhabahu ni takatifu. Madhabahu ni takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi kuheshimu hiyo madhabahu.
Madhabahuni panakaa utatu wa Mungu. Anakaa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Madhabahuni ndipo tunapotakiwa kutolea sadaka. Yaani hizo sadaka tunatakiwa kuzitoa madhabahuni. Na ndio maana Musa akawaambia wana wa Israeli haiwapasi kuleta sadaka iliyo kilema katika madhabahu, kwa sababu Musa alitambua ya kwamba Mungu anakaa katika madhabahu na utatu wa Mungu unakaa katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kama madhabahu ni takatifu, tunatakiwa kuheshimu madhabahu. Madhabahu ni mahali pa kusogelea kuomba rehema. Madhabahuni ni mahali patakatifu pa kuomba upatanisho. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu inaweza ukajengwa kwa mikono ya mwanadamu, lakini kwa maelezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ni kujikana. Kwa hiyo kama utakatifu ni kujikana, unatakiwa unapopasogelea madhabahuni uwe mtakatifu na uwe umejikana. Bwana Yesu asifiwe. Musa aliambiwa na Mungu, madhabahuni moto usizimike. Kwa hiyo kama madhabahuni unakaa utatu wa Mungu, hapa uko moto wa Mungu. Kwa hiyo haitakiwi kila mtu akaja akapita madhabahuni au akaikosea heshima madhabahuni, kwa sababu hapa moto wa Mungu upo unawaka. Mungu anakaa mahali hapa, anaweza kukuponya kupitia madhabahu yake. Katika kitabu cha Waebrania 10 na mstari wa 32 tutasoma baadaye, lakini tunaangalia namna ya kuheshimu madhabahu. Tunatakiwa kuheshimu mtumishi wa Mungu anayekaa madhabahuni, makuhani wanaosimama katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hao ni mfano ya kwamba walipewa kazi ya kuwaongoza wana wa Israeli. Hao wamesimama badala ya Mungu. Badala ya Mungu kuja kutuongoza tukimuona, alichagua makuhani wamwakilishe Mungu. Na ndio maana tunasema tunapotoa sadaka zetu hatumpi mtumishi, hatumpi kuhani, tunampa Mungu. Na Mungu anampa kuhani kwa sababu Biblia inasema Mungu anazipokea zile sadaka, na hizo sadaka sasa anampa kuhani kama fungu lake yeye pamoja na Walawi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi ya kuongoza amepewa kuhani kama Musa alivyopewa kazi ya kuongoza wana wa Israeli. Tukisoma katika Hesabu 12 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona maandiko alivyosema ya kwamba aliyepewa ukuhani alikuwa ni Haruni na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuheshimu makuhani kama vile walivyopewa kazi ya ukuhani, na tunatakiwa kuwaheshimu makuhani kwa sababu wao wanaweza kutamka kwetu baraka ama wanaweza kutamka kwetu laana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mfano wa Miriam walivyofanya dharau kwa Musa, wakamsema vibaya. Mungu alikasirika kwa sababu yule ni mtumishi wake, na Mungu anasema kwa Musa nitanena mdomo kwa mdomo, lakini kwa wengine nitanena nao katika ndoto na nitanena nao katika maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa. Hasira ya Bwana iliwaka pale ambapo Miriam na Harun walipoenda kumsema Musa. Tunaona kwamba Mungu akamwambia Musa watoe hawa nje, na walipigwa na ukoma wakawa weupe. Ni kwa jinsi gani sasa walishindwa kuheshimu madhabahu ya Mungu kwamba Musa ni kuhani aliyepewa kuwaongoza wana wa Israeli. Hivyo sasa walitakiwa kuheshimu ile madhabahu kwa sababu Mungu anakaa katika madhabahu na kumheshimu mtumishi wa Mungu. Lakini siku za leo watu wanashindwa kupokea baraka ni kwa sababu wameshindwa kumheshimu mtumishi wa Mungu ambaye amepewa dhamana ya kutupatanisha, dhamana ya kutuongoza, dhamana ya kututamkia baraka. Tunasababisha sisi wenyewe kwa vile ambavyo tunakaa vibaya na mtumishi, tunasababisha mtumishi akatamka laana kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuheshimu madhabahu ya Bwana ambaye ameichagua. Mungu anasema mahali hapo ameamua kulikalisha jina lake. Mahali popote ambapo ipo madhabahu ya kweli, Mungu amesema amelikalisha jina lake mahali hapo. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaposimama katika madhabahu, ujue kwamba Mungu yuko pamoja na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo haipaswi kumdharau mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hasara za kutokuheshimu madhabahu.
Zipo hadhara mbalimbali kama mtu hata heshimu madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukauweka moyo wako mahali pabaya kutokuheshimu madhabahu, ukawa ni mtu wa kutangatanga. Lakini tunamwona Miriam na Harun walipotambua kwamba tumekosa, wakamwambia Musa, tuombee kwa Mungu kwa sababu tumekukosea wewe na tumemkosea Mungu pia. Tunaona Musa aliomba na wale watu walitakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatakiwa kuheshimu madhabahu na kuifanya mioyo yetu ikae vizuri. Pale unapokuwa haujaheshimu madhabahu, hujamheshimu mtumishi wa Mungu, inakusababisha uweke moyo wako katika hali ya kutangatanga. Kwa hiyo kama unataka kuishi vizuri, heshimu madhabahu. Unaweza kuweka familia yako mahali pabaya pia. Mtumishi wa Mungu anapokuwa ameumia, ujue kama ni Mungu ameumia, familia yako inaweza ukasababisha ikapatwa na matatizo, ikapatwa na magonjwa, kwa sababu Mungu amekasirika, umeudhi madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo madhabahuni pa Mungu tunatakiwa kujifunza kusikia. Unapofika madhabahuni kwa Mungu, jifunze kusikia kutoka kwa Mungu. Mungu anasema nini kupitia madhabahuni pake. Tujifunze kutawaliwa na Mungu. Kuna watu hawataki kutawaliwa na Mungu, wanaona huyu ni mtumishi tu. Mtumishi tumesema amesimama badala ya Mungu. Hebu jifunze mtumishi wa Mungu, msikie anasema nini na wewe, na umsikilize anataka nini kwako. Jifunze na uheshimu ule utawala wa kuhani ili Mungu apate kukutawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upo wito wa kuheshimu madhabahu ya Mungu. Tutaangalia katika huduma. Tunatakiwa tujifunze kwa Mungu ya kwamba Mungu amechagua watu, kupitia hao watu Mungu aseme na sisi. Kupitia watumishi wa Mungu, Mungu atuponye. Amen. Zipo pia faida za kuheshimu madhabahu. Ukiheshimu madhabahu, jambo la kwanza unaiweka nyumba yako katika hali nzuri, hali ya unyenyekevu. Pia nyumba ya Mungu inakuwa na utukufu kwa sababu wote tunakuwa tumeheshimu madhabahu. Mungu ananena nasi kupitia madhabahu katika Mambo ya Nyakati wa Pili 5:12 na 14, Kutoka 13, Kutoka 33 na mstari wa 11. Tunatakiwa tusome hiyo mstari. Mungu atakuwa pamoja katika madhabahu daima kama sisi tutaheshimu madhabahu. Hizo ndio faida za kuheshimu madhabahu. Mungu atatuhudumia kupitia Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Maombi yetu yatajibiwa na Mungu kama tutaheshimu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki. Lakini tutaendelea pia na siku nyingine kujifunza kuheshimu madhabahu na kuheshimu watumishi wa Mungu wanaokaa katika madhabahu ya Mungu, wanaokesha kwa ajili ya roho zetu. Wapo watumishi wanaokesha kwa ajili ya roho zetu na wanakaa madhabahuni pa Bwana. Kwa hiyo tunatakiwa kuwaheshimu hao watumishi wa Mungu na kuwaombea sana. Mungu awabariki kwa kipindi hiki. Amen.